Jaribu hata ndio unaona tumefika hapa na mashida mingi hapa.
Si mnajaribu kumuokoa lakini sasa hajafika mwisho. Gai, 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 gai. Unaona mambo kama haya. Watu wanakuja natoka mambo kama hii sasa anakuja kutokea kaburini yangu. Sasa inatokea kutokea kaburini yangu.
Saidieni.
Ninasagaa. Ninasagaa kuona mtu kwa kaburi yangu anakuja hapa.
Kuna mtu kwa kaburi yako, huyu
Nisaidieni.
Ugonjwa.
ni mjukuu wako.
Huyu ni mjukuu wako.
Obe, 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 obe.
Sasa ona mambo kama hawa. Angalia mambo kama hawa.
Nisaidieni.
Kwani mtu akisimama juu ya kaburi kuna shida?
Watu wanatokea mpaka kwa kaburi. Mpaka mtu anachomoka kwa kaburi. Hebu angalia mambo sasa.
Na si pia umechomoka kwa kaburi mzee.
Hii ni shida sasa, hii ni shida
Nisaidieni.
Neke kioru nawe.
sasa. Hii ni shida
Hey!
Mimi nashangaa na huyu mtu.
inanikuta. Hii ni shida inanikuta.
Nisaidieni.
Wewe mama, wacha kushika mtu kwa kaburi.
Hii ni shida inanikuta.
Wewe, wacha kushika mtu kwa
Mtu kutoka kwa
We mama
kaburi.
kaburi.
unajaribu nini wewe?
Mtu kutoka kwa kaburi.
Kwanza kitu nataka, kuna kitu nimenotice hapa. Ni wewe unapikanga pale ama ni nini?
Hapo mimi napikaga hapo. Hata ukiangalia hivi, ukiangalia kabisa. Inaonekana hata huko kauji ninaweka hapo.
Hmm.
Mimi nakunywaga hapo. Hata kama moto ninawakisha hapo.
Sasa wewe unasikia hizi vitu zinafanyika na huku kaya yako. Juu ni kama hata umeshazizoea.
Ati anapika pale.
Anapika pale. Juu nimeona zile mawe tatu na nashindwa.
Aje.
Alafu sijui ile kuna kachupa kauji ama ni nini?
Wewe uoni hapo? Ni kauji kako hapo, mimi nawekaga hapo ya
Ai. How?
Hmm?
kukunywa. Lakini hii mambo yote Baba Unyango ndiye aliniachia hii mambo yote.
Unajua wewe unanishangaza sana. Mi hata sikuelewi.
Baba Unyango ndiye aliniachia hii mambo yote.
Hebu sawa mzee, jaribu kunielewesha wewe. Kwa sababu wewe umenishinda.
Sasa ninataka kueleza hivi.
Hebu ngoja. Wewe ndio the first ever spiritual person nimeona anakimbia kwa miguu.
Mhm.
Kwanza wewe
Hadi ako amechange viatu.
devo, unaona devo, unaona devo unakimbia. Unakimbia kwa miguu.
Pepo, nitakwambia siku ya leo. Pepo ukiona babu akiwa kwa nini, akiwa ako kwa kaburi, akuage amelala.
Namba 2, ngoja tu.
Bado anakuaga tu akitembea, akiangaliaga mali yake yote.
Nikuulize, ni nini ilimaliza huyu mzee?
Kwa hivyo
Nini ilimuua?
Aligonjeka.
Huyu.
Mm.
Huko nikaa ni bangi.
Si wanawake walimuua.
Ni bangi.
Ulikuwa unavuta bangi?
Ni bangi.
Hata pombe alikuwa anakunywa.
Wewe sima hiyo simu bwana, tunaweza shikwa hapa.
Zima simu. Unaweza chapu hapa saa hii.
si unajua, wacha nikwambie.
Mhm.
Wanasema ati mimi nakunywa pombe.
Mm.
Wananiwekelea mambo mingi.
Mm.
Wanasema mimi hata wale mimi najua hata wale walifanya nini wakakuja kuniweka pale. Wakujua vile walifanya.
Si ni hao?
Wakujua vile walifanya. Juu walikuja wakasema wananifunika.
Mhm. Mhm.
Lakini nikijiangalia mimi naona bado niko uhai.
Mhm. Yaani
Nimekwambia hajakubali amekufa.
wewe ni na unafanya nini kwa mti kama stripper?
Mzee anakimbia, anabadilisha hadi viatu.
Sasa hapa ni makao yangu.
Eh.
Hapa ni makao yangu.
Anapika.
Eh.
Wapi? Aje?
Au
Hapa ninakaa hapa nikijua hapa ni kwangu. Na hii mjukuu atakagi kuniona. Ananitoaga nguo kila mahali.
wewe unatoanga mzee nguo kila mahali.
Na si ukweli sisemwe.
Kumtoa nguo aje, anakutoa nguo aje?
Ananitoaga nguo. Akienda kutana na watu na aoni hawa ni watu wadogo.
Mhm.
Anaanza kuwaelezea niko na mabibi, niko na ati sasa niko karibu mabibi 20.
Mm.
Nikinunua mbuzi au ng'ombe ati ajuagi mahali, maonagi mahali naenda.
Mzee, unajua ukweli lazima isemwe, eh?
Mm.
Ifichuliwe ndio iwe funzo kwa wenyewe wengine wenye wanataka kufuata
Mm.
Si unajua ile kitu iko.
mienendo yako.
Ile kitu iko.
Sasa wewe unataka mjukuu wako akuweka wewe na mabibi wengi nje ya ndoa.
Sasa Mike,
Mhm.
si unajua ukikumbuka sasa hivi unaendaga hivi kwa barabara hivi.
Mhm.
Mara nyingine nakuita mara tatu.
Yeah.
Mike, Mike, Mike.
Mhm.
Nakuwaga ndani yako. Ukiitika sasa hiyo ndio ninaingia. Unaanza kufanya mambo ile nifanyaga. Kwa hivyo mimi ninasema ninakufa lakini nakaa nimekufa.
Oh, kwa hivyo wewe ndio unakatianga wanawake kwa akili yake.
Mm. Wewe ndo unanipeanga lugha ya kuwakatia.
Huyu alikuwa faster. Nikajua kwa sababu anaombaga maombi mengi mpaka inanishika. Sasa nikaona niingie yeye. Ndiye akienda kuomba anakuta mambo mengine hata ombi vile ilivyo. Hata mkimwangalia kabisa vile mnaendaga na yeye.
Ushaenda obvious.
Unajua mzee.
Lakini mkitaka kujua mambo ya ukweli kabisa.
Ushaenda obvious.
Mm.
Unaona ashaanza kubadilisha maneno, sasa anasema vitu hazi make sense.
Mambo ya ukweli.
Na ni nini unainama inama?
Mambo ya ukweli.
Unajikuna kuna ni nini?
Mambo ya ukweli. Uchungu niko naye. Uchungu niko naye. Uchungu niko naye. Kwa sababu wakati umefika. Vile ninakaa kwa hii kaburi, ninataka nijue vile nitahama hii kaburi.
Mhm.
Niende kile mahali ingine hata mimi.
Mm.
Sababu siku yangu inafika sasa ya kulala. Hata mimi nipumzike.
Unataka kulala. Na nini modo?
Nikuulize, si umelala?
Mm.
Ama sasa penye
Bado sijalala. Si mnaniona niko. Nyinyi hamuoni mimi niko, mimi bado sijalala.
Sasa
hadi nimechoka.
Hata mimi nataka nikikunywa ile kauji, siku yangu ikaribie ya kwenda.
na nani na Unapika aje uji na sioni sufuria hapo?
Unajua sasa ukifika kwa babu, kwa mababu ya mababu, hapo hivyo ndio wanafanyaga hivyo, hata kukula na kukunywa wanakunywaga tu hapo, hata kukaa wanakaaga tu hapo.
Sasa unataka utolewe hapo, utolewe hapo uwekwe mahali kwingine.
Sasa mimi nataka nitolee hapa niende mahali ingine.
Si wewe ndio ulichagua hapa?
Mimi sijachagua, baba yako yeye ndiye aliniweka hivi na akanipea mpaka funguo.
Kwani siku hizi baba yangu
Mkitaka kujua ukweli ya maneno ya hii mashamba hii ya kaburi, ni baba yako alinifanya hivyo, na hakuna siku itafika ati mtamuona.
Baba yangu siku hizi amekuwa kanzera anachagulia watu place ya kuzikwa.
Hakuna siku itafika siku ya kumuona. Sasa huyo hakuna tegemeo kwenyu, huyo alilala na akaenda. Kwa hivyo hata mimi siku yangu inakaribia kutoka hapa niende mahali ingine.
Hebu ngoja, hebu unamaanisha nini ati alilala na akaenda?
Huyo alilala na akaenda kwa sababu vile aliniachia funguo, yeye ndiye alikuwa kwa funguo ya hii shamba, lakini vile aliniachia funguo, yeye alienda na akaenda na akaenda salama. Kwa hivyo hakuna siku mtamuona tena.
Mbona tusimuone?
Sasa mtamuona namna gani? Na yeye alienda.
We.
Sasa mimi ndio nilikuwa kwa tu nimebaki hapa na ndio niko na uchungu.
Uchungu yako ni gani?
Mimi nataka nihame hapa, nitolewe hapa niende.
Hebu tulia, utachafua hadi relax. Unajaribu kumaanisha nini? Unajua mimi sikuelewi.
Sasa mimi namaanisha hivi, mimi nataka ni sasa nitoke hapa niende, niende, niende kabisa, ili Mungu hata yeye ajue kweli mimi nilienda, na hakuna siku mtaniona tena nikienda.
We. Ukisema Baba Onyango ameenda hata rudi tena kuna nini inaendelea?
Ninamaanisha baba ya Onyango alienda, aliaga na akaenda kabisa, na tukamweka chini. Kwa hivyo yako chini ya kaburi. Unaona ile kaburi kako pale ya baba Onyango,
Wewe unaongea vitu zako wewe.
Oh, mind nimekwambia ishaenda always. Na
hiyo kaburi
Machungu yako ni gani?
lakini nimegundua kitu moja. Vitu anasema zina link up na kitu anafaa kusema. Sasa ni vile mind ikienda always inafanya anasema vitu like ana mix maneno.
So kuna information huyu mzee anafaa kutupatia.
Like ana mix
na ndio
Kuna
information.
ninamwambia ukweli,
kitu kuna.
Information ya mtu na mtu mwingine ana mix zinakuwa moja.
Hebu nijaribu kumuelewa. Ulikutana na Baba Onyango.
Baba Onyango nilimkutaga
Sasa akakupea kifunguo.
akanipea kifunguo, na hiyo kifunguo siwezi kupeana, hiyo bado ninashikilia kwa sababu inabaki leo na kesho mimi niende.
Okay, sawa. Alipokuwa anakupea kifunguo, ni nini kuna kitu alikuambia? Hawezi kupea tu kifunguo na akuache tu.
Uko sure alikuwa sawa ama hakuwa sawa?
Alinipatia kifunguo kwa sababu
Huyu hayuko sawa.
Alizikwa akiwa yuko sawa.
Akiwa tu hivyo.
ya babu vile alikuwa kwa ananiwachia, aliniwachia kwa
Kwanza hiyo siku hata alikufa alikuwa amelewa.
Alikufa akiwa amelewa.
sababu ilikuwa watu wengine wako wanashikwa na wazimu na bado hiyo funguo mpaka siku ile watafunguka, ndio sasa nitapatiana hiyo funguo, lakini siwezi kupeana saa hii.
Mm.
Na hakuna kitu alikuambia.
Ama ni unarada huu mzee?
Kuhusu shamba hakuna kitu aliniambia, lakini aliniambia sipatiane hiyo funguo.
Unarada kenye mzee anasema. Shangaa.
Hiyo funguo ni kuwe tu nitashika tu hivyo nishikilie.
Wewe mama, kuna rada kenye mzee anasema.
Najaribu kumuelewa.
Wewe mama, uko sure mzee alikuwa sawa kifupi?
Nakwambia ile siku alikufa, ndiye akufe sasa. Alikuwa amelewa, unasikia kulewa? Nyumba ni pombe tupu. Alitapika tu pombe tupu. Yaani alikuwa amelewa tu kabisa.
Hakuna kitu ilikuwa inamsumbua akili kama
Alikuwa ni kama amechanganyikiwa. Unaona hii kuchanganyikiwa, yaani mzee amezeeka lakini haoni amezeeka. So alikuwa anachanganyikiwa hata akikwambia kitu unaona leo anakwambia hii, kesho anaongea hii. Ukimuuliza hii anasema yeye hajaongea. Yaani alikuwa ni mtu anachanganyikiwa na
Na alikuwa na signs of depression, stress.
depression gani? Wewe ukuwe na mali, si mali ikiisha obviously.
Unajua kukuwa na mali hata Jonte unaweza mwambia. Kukuwa na mali imaanishi ati ukikuwa na mali ati sasa uko sawa.
Mm.
Unaweza kuwa na mali lakini kuna kitu inakukula kwa akili. Ndio tunajaribu kuelewa kama wewe venye ulikuwa na mzee hadi dakika ya mwisho. Kuna kitu ama Jonte nasema nini? Kuna kitu ambacho mzee alikuwa nayo kinamkula kichwa. Juu unajua yani like tunataka kuelewa hapo juu kukunywa pombe inaweza kuwa mtu anakunywa pombe kutoa mawazo fulani. Mawazo fulani.
Sasa mimi kitu naweza kuambia, unaona huyu mzee, I think kitu ilikuwa inamsumbua sana kwa akili ni hao wanawake watoto ameacha nje. Mm.
Watoto wameacha nje.
E, wenye alikuwa anazaa nje na aleti kwa boma. Si nakwambia siku ya matanga ndio sasa tuliona watoto. Ilibidi nichukue panga na huyu kijana yangu sasa venye alikuwa angali mzima. Tuanze kukimbisha watu afuta kukula catering. Juu sasa wote wanataka kubaki kwa boma na bado wanataka ishare hii shamba. Unaona hii shamba ameuza yote, imebaki tu ile part unaona pale na ndizi.
Sasa wewe pia umesimama unasikia.
Badala tu tuambie tu kitu Wacha kutuzungusha hivi na juu.
Sasa ile kitu iko.
Unajua wewe Kitu iko ni unasumbua.
ile kitu mnataka kumwambia. Baba Onyango, mkitaka kujua ukweli, Baba Onyango alikuwa kwa spirit. Na akiwa spirit, Baba Onyango anasaidia watu wengi sana. Mpaka kwa watoto, mpaka kwa nini. Yote alikuwa anasaidia. Mpaka kwa nini. Lakini sasa wakati inafika Baba Onyango spirit.
kwa nini
Sasa anafika mwisho. Sasa amelala. Hakuna siku mtamuona tena. Na mimi siku yangu inafika. Na mimi nifanye nini? Hata mimi niende nikapumzike.
Sasa kwa kusaidia kuna nini? Okay. Kama Baba Onyango amesaidia hata watoto, amesaidia nini? Kwani kunaweza kuwa na shida ukisaidia mtu? Kunaweza kuwa na shida ama Jonte?
Hakuna.
Wewe umesaidia watu. Unaona? Hata like mzee, kuna mambo yenye mimi sielewi hapa. Ama Jonte mimi ndio niko obvious. Juu kama alisaidia watu, kuna shida gani mzee akisaidia watu? Unajua kuna kitu mzee anaficha na ndo sielewi. Ndio maana hata wewe nakuuliza. Kuna jambo ambalo mzee alikuwa anapitia na yenye tunaweza taka kuunderstand. Juu kuna kitu mzee anajaribu, sielewi kitu mzee anasema.
Mimi namwambia ukweli, kama nimshike kabisa. Nakwambia Baba Onyango spirit. Na anasaidia wengi sana, anasaidia wengi sana. Na siku inafika ya kwenda. Na nyinyi mnajaribu sana kukuja kumsaidia, lakini anaona hakuwezekani, hamwezi kumsaidia. Kwa hivyo ndio anaenda na akaenda kabisa, anaenda kulala. Kwa hivyo ni spirit. Na hiyo kweli inafika kumwambia, na hiyo ikuwa kwa kweli yangu nimwambie vile ilivyo. Lakini inafika mahali nimwambie ndio kama mtakuja kuchukua funguo. Hiyo ni mambo ya kutoka leo na kesho. Mambo ndio mtajua mambo ya funguo.
Ũraigua Gĩkũyũ?
Njigua Gĩkũyũ rĩmwe.
Unajua kitu mzee anajaribu kumaanisha ni nini John? Anasema Baba Onyango amesaidia wengi, si ndio?
Kabisa.
Sasa kitu anamaanisha kusema, unajua ni kama alikuwa Mkikuyu na inamchanganya. Ndio nataka kumuelewa. Anasema Baba Onyango amesaidia wengi. Itu huo.
Pio.
Na imefika mahali sasa Baba Onyango anahitaji msaada na kila mtu ni kama ati amemtoroka.
Na si tuko hapa.
Neguo.
Fio walimtoroka kabisa.
Dampio dampio fio fio dampio.
Fio, fio, fio.
Hiyo imekushinda kusema hapa yote, hiyo time yote imekushinda dampio.
Fio fio fio.
Niki?
Ikamtoroka. Sasa anashindwa vile atamuokoa. Sasa ndio anasema aende akalale.
Sasa umeelewa Modo. Fafa Onyango
Hapana.
Amesaidia, uchungu yako ni amesaidia wengi.
Amesaidia wengi.
Na sasa imefika wewe mama, wacha kucheka huyu mzee.
Anacheka sana, anacheka fadhili wake. Nikaa najua akili yake iko always.
So, Machungu yako Baba Onyango, Baba Onyango akakasirika kwa sababu imefika wakati wa kumsaidia na hakuna mtu anamsaidia.
Hata mimi yenyewe mimi naye nasikia kumpiga kofi ni vile spirit.
Neguo.
Hakuna mtu alimsapoti. Sasa akaona sasa inafika mwisho aende alale kwa sababu wakati Kujia machungu ile ako naye.
ya machungu. So hizo ndo maneno alikuachia.
Hiyo ndio aliniachia.
Damfio damfio fio fio, sio ndo ungesema kitambo. Sasa wewe umezunguka hapa.
Fio, fio, fio.
Mara ulizika Baba Onyango. Wewe ulizika Baba Onyango wapi wewe?
Fio, fio, Kwa sababu bibi aliona.
Enyewe nimeambia ulikufa ukiwa mlevi. Sasa nakuelewa.
Okay.
Wewe cheka tu mzee.
Mogo
Cheka tu mzee saa hii.
Sicheki.
Time atakuwa nakutandika viboko hapo unatuita. Ni sawa. Wewe mzee.
Mogoda.
Mugunda. Mugunda ũyũ. Mugunda ũyũ warĩ nĩ niatigĩire ũyũ. Ũthikagwo andũ gũkũ tũburi tũtũ.
Malugha
Na tondũ cabi nĩ ndĩ nacio.
Ye.
Hakuna mtu mwingine ataingia kwa hii shamba. Atĩ oke atuĩke nĩ egũthikwo gũkũ mũgũnda ũyũ. Ta mũgũnda nĩ niĩ ndĩ na cabi cia mũgũnda ũyũ.
Te mugunda.
Wena cabi cia mũgũnda ũyũ.
Te mugunda hizo nini? Mark we to mugunda hapa na mimi ni mnajua sigadi to mugunda. We to mugunda aka.
Ĩ gaka ũũ.
Heha cabi.
Cabi. Cabi ndĩ nacio ndikĩrĩigĩte kũrĩa. Mũtirona nyũmba yakwa harĩa gacũrũ karĩ harĩa. Harĩa hena mahiga ma riko. Rĩu Ngai nake nĩokaga agaikũrũka hau nganyua. Ĩĩ ngarĩa na ngarĩa. Ĩĩ. Tondũ ndakĩagire mũndũ wa kũnyita ũgeni gũkũ. Ĩĩ gũkũ tũikaraga gũkũ na ngoma gũkũ.
Ngoma.
Na ngoma gũkũ cihũrĩte gũkũ.
Ici nĩ mbĩrĩra ici ciothe ici. Nĩ ũraciona kuma kũu ũguo. Ici ciothe ici andũ mathikĩtwo gũkũ. Arĩa metĩkĩrĩtio gũthikagwo gũkũ. Wale wanakubaliwa wafunikwe hapa. Ndio wako hapa.
Ndio wako hapa.
Wako hapa.
We hizo mamogoka zako si We mahaha na mogoka mogoka mogoka.
Orarora goma haha. Nataka kumwelewa juu Kiswahili namlemea.
Muguka mugadi. Hapa tukura muguka hapa.
Anasema mogoda. Mogoda inamaanisha shamba.
Oh, ndio mgoka mogoka.
Si mogoka, mogoda.
Muguda.
Muguda.
Sasa hii ni kaburi hii, sasa ikatoa.
Na kumbe mtu ukikufa kama umelewa tena spirit yako inakuja kama imelewa.
Sasa mjukuu, mimi naona kama ni mjukuu, lakini unanidharau, utakai kuona kuona babu.
Sasa ungenipea heshima wakati nilikuja kwa boma yako, hata mimi ningekupea heshima.
Wewe unasema mimi nakudharau. Wewe una mogoka mogoka ishiana ishiana.
Okay.
Hatukuradi.
Mũgũnda ũyũ ngĩmetigĩire mũgũnda ũyũ wothe nginya Kule.
Shafi, Shafi.
Shafi. Shafi, Shafi icio icio ndingĩneana Shafi.
Tonege Okay, rehe Shafi.
Icio Shafi icio ndingĩneana.
Hata mimi nitaongea lugha zangu mingi mingi sasa.
Kabisa kuma ũmũthĩ. Nĩwona ũmũthĩ na rũciũ. Rũciũ nĩguo wa cabi icio
Wewe.
Sasa
rũciũ.
Baba Onyango, kupotea kwa Baba Onyango inamaanisha pia wewe unaenda kupotea.
Hata mimi naona sasa nimechoka. Ninogetio nĩ gũikara gũkũ tũhuri.
Nakimbia aterere na mwega imbia inchuga iga.
Anasema unasikia machungu ya mzee ni Baba Onyango anasema Baba Onyango alipomletea kifunguu, Baba Onyango akamwambia yeye amechoka na mambo ya dunia, sababu ameishi akisaidia watu tigu Na sababu ameishi akisaidia watu, imefika mahali anahitaji usaidizi, hakuna mtu amejitolea.
Mimi niko na uchungu. Niko na uchungu ya kutosha. Biũ. Kabisa.
Neguo.
Hakuna mtu anajitolea kukuja kuokoa.
Sasa anasema Baba Onyango ameamua kuenda na penye yako
Mahali ataenda hakuna siku atarudi tena. Juu pepo ikienda inaenda.
Sasa kumaanisha kitu inanikujia mahali Baba Onyango ameenda si pazuri, si pazuri Jonte. Ndio kitu mzee anajaribu kusema hapa.
Mahali anaenda, anaenda mahali pabaya, si pazuri, ni pabaya. Handũ horu biũ.
Adoru pio, yani mahali pabaya.
Adoru Pio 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 niki nĩ mwega
Harĩa athiĩte nĩ Horu
Na hakusema jambo kutuhusu sisi because sisi tumejaribu kumwokoa.
tiga wana.
Tunajaribu kuokoa.
Igisia
Nĩmũgeretie kũhonokia no nĩ kũremete. Tondũ nĩageretie gũteithia, agateithia andũ othe gũkũ, gũkagĩa ciana.
We nini, zungumza Kiswahili huyu aelewe.
Dampio, dampio dampio.
Ndio mimi nasema biũ biũ biũ, ndio mimi nasema anajaribu kuokoa, anajaribu kusaidia, lakini hakuna mtu alikuja kumsaidia hata kumtoa mahali yako. Sasa yeye ndiye akasema,
Lakini sisi tumejaribu, hata ndio unaona tumefika hapa na mashida mingi
si mnajaribu kumuokoa, lakini sasa inafika mwisho. Gai, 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 gai. Unaona mambo kama haya, watu wanakuja natoka mambo kama hii sasa anakuja kutokea kaburini yangu, sasa inatokea kutokea kaburini yangu. Ninashangaa, ninashangaa kuona mtu kwa kaburi yangu anakuja hapa.
Kuna mtu kwa kaburi yako, huyu ni mjukuu wako.
Huyu ni mjukuu wako.
Obe, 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 obe.
Sasa ona mambo kama hawa, angalia mambo kama hawa. Watu
Kwani mtu akisimama juu ya kaburi kuna shida?
Mpaka mtu anachomoka kwa kaburi. Hebu angalia.
Na si pia umechomoka kwa kaburi mzee.
Sasa hii ni Hii ni shida inanikuta.
Neke kioru nawe.
Nashangaa na huyu mtu.
Hii ni shida inanikuta.
Wewe mama, wacha kushika mtu kwa kaburi.
Wewe Wewe mama unajaribu nini wewe?
Wacha kushika mtu kwa
Kutoka kwa kaburi. Kutoka kwa kaburi. Kutoka kwa kaburi.
Toka hapo.
Shindwe katika jina la Yesu Kristo.
Kutoka kwa kaburi.
Shindwe katika jina la Yesu Kristo.
Kaburi.
Wewe mama ni nini?
Yaani wewe unalia toka kwa kaburi. Wewe umetoka wapi?
Unataka kushika mwenyewe unaona kawaida sasa amesimama hapo.
Umetoka kaburi.
Kaburi juu. Sasa nakaa juu kwa kaburi yangu. Anakaa juu kwa kaburi yangu. Hebu jameni, angalieni. Oi, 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 oi,
Kwani we modo, kwani akisimama juu ya kaburi kuna shida?
Kwa shida kwa sababu ni kwa nyumba yangu. Hii ni nyumba yangu.
Sasa inamaanisha nini?
Ya babu ya babu. Ya babu, ya babu, ya babu.
Kwani kijana tuo-
Nisaidieni.
Oi, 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 oi.
We mzee,
Oi, oi,
Jose.
Eh?
unatusikia?
oi,
Nani huyo? Nisaidieni haki.
Jose.
oi,
Mwenye aniita nisaidie.
oi kwa kaburi yangu.
Kwani amerudi sambamba?
Oi, oi.
Nisaidieni.
We Jose,
Oi,
Kosirudi nisaidieni.
Jose, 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 Jose.
oi, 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 kwa kaburi
We mama huwezi shika huyo.
Ai,
Huwezi mshika wewe.
Mwenye anaongea sasa nisaidie.
Mtoto wangu,
kwa kaburi yangu.
Kosirudi.
Mtoto wangu.
Kwa kaburi yangu.
We mzee, ni nini unalia na kaburi yako?
Unalia kaburi yako na wewe mjukuu wako.
Si hii ni maajabu.
Maajabu mtu kukuja kwa kaburi. Hebu angalieni jameni,
Na si wewe umetoka hapo kaburi, si pia ni maajabu.
Jameni, angalieni kwa kaburi juu, nakuja kukalia hapo.
We Jose,
Eh? Nisaidie.
Saidieni Jose yaki, saidieni Jose, nimemuona. Huyu ni Jose.
Mwenye nisaidie.
Wewe unajua unaweza muona lakini hakuoni.
Saidieni.
Wewe usikii mzee anasema mtu kutokea kwa juu ya kaburi inamaanisha mambo zingine.
Ni maajabu kwa sababu ukiona mtu akitoka kwa kaburi ni mambo ingine itapatikana.
Nyinyi mnasema kaburi kaburi.
Hii ni uchungu, hii ni uchungu, hii ni uchungu.
Nisaidieni.
Jose.
Sasa ni uchungu.
Kwa kaburi yangu.
We fio fio.
Kaburi imefanya, simnisaidie. Mwenye anaongea, mwenye anaitana Jose, saidieni. Eh, ni Jose.
Hapa kwa kaburi. Kaburi hapa ni kwa babu ya babu, babu ya babu, babu ya babu.
Blood of Jesus. Blood of Jesus. Blood of Jesus. Blood of Jesus.
Nisaidie.
Blood of Jesus. Blood of Jesus in the mighty name of Jesus.
Saidieni.
Release him in the mighty name of Jesus. Release him in the mighty name of Jesus. Release him in the mighty name of Jesus.
Mtoto wangu amepotea.
In the mighty name of Jesus.
Mtoto wangu amepotea.
We mzee umeenda wapi?
Mtoto wangu amepotea na huyo guka.
Usipande hapo wewe.
Woi, mtoto wangu nimemuona hapa haki amepotea. Gai. Hii ni maajabu haki.
Usijaribu kupanda hapa mama. Usijaribu kupanda hapa.
Eh.
Jonte umesikia hii maneno?
Mama,
Jonte umesikia hii maneno?
mtoto wangu amepotea haki amekuwa hapa.
Wameenda wapi na huyu mzee?
Simuwaoni, siwaoni saa hii. Gai.
Ukijaribu hata tukitoka hapa mama, tukitoka hapa tusikupate umepanda juu ya hii kaburi.
Eh?
Wewe unajua uko na kierere sana. Angalia tu hapo ni kama umekunywa busa gorogoro nne. Hey.
Unasikia?
Unasikia ti? Kwani wameenda wapi? Baba, katika jina la Yesu Kristo tumekuja mbele yako.
Naona mwangaza.
Tunasema tumeona maajabu siku ya leo. Tunaomba ukaingilie kati, ukatufungulie macho, ukatufungulie maajabu ili tuweze kutatua mambo hii katika jina la Yesu Kristo. God, open our eyes.